Jina lako nami niwe salama. Naliita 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 jina lako nami niwe salama. Salama, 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 salama. Naliita jina lako nami niwe salama. Naliita jina lako nami niwe salama. Twaliita jina lako nasi tuwe salama. Salama, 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 salama. Twaliita jina lako nasi tuwe salama. Twaliita jina lako nasi tuwe salama. Twaliita jina lako nasi tuwe salama. Shada brata labahanda. Lord Almighty, Lord Almighty, Lord Almighty, Lord Almighty. For those that are in prayer and fasting, Father God, you know them. You know their desire. You know what they need. You know their cry. Twaliita jina lako nasi tuwe salama. Twaliita jina lako nasi tuwe salama. Kalingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kalingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kati giza Yesu mwanga wangu, Yesu ni mufariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zako, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Seda brata la bahana. Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe, Ee Mungu? Wafalme ni nani wa kulinganishwa na wewe, Ee Mungu? Hakuna mwingine. Seda brata la bahana. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe Mungu? Wafalme wameshindwa Bwana, wakuu wa dunia wameshindwa Bwana. Nani wa kulinganishwa nawe? Nani wa kulinganishwa nawe Bwana? Nani wa mfano wako? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Hatuna mwingine kama wewe, hatuna mwingine kama wewe. E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Baba, e Baba, unichunguze uone kama iko njia iletayo majuto mbele zako Bwana. E Mungu, se da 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 na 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 adada dina manaya, nifanye kama wewe unifinyange, finyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, finyange. Hata kama wapo walio na elimu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na akili duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na ufahamu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na akili duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na hela duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na ufahamu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe. Yesu kiwea yeye tonga mamulongi mana. Yesu kiwea yeye tonga Gwedho ngimana. Baba kiweya to ng'ama mulo ngimana. Yesu kiweya kata kawuono ni to ng'ama mulo ngimana. Yesu kiwewa osiep chunywa nini to ng'ama mulo ngimawa. Yesu kiweya to ng'ama gwedho ngimana. Ah. Baba kiwita baba nani to ng'ama mulo ngimana. Kayuda kiwewa to ng'ama mulo ngimana. Ukiniacha Yesu wangu ng'ama mulo ngimana. Ukitutupa masia wetu to ng'ama mulo ngimawa. Ukituacha gizani Yesu ng'ama mulo ngimawa. Yesu kiwea to ng'ama gwedho ngimana. Siepa kiwea to ng'ama umo ngimana. Yesu kiwea nani to ng'ama mulo ngimawa. Modekai kowewa to ng'ama mulo ngimawa. Baba kowewa osiepani to ng'ama mulo ngimawa. Yesu kiwewa baba nani to ng'ama chango ngimana. Yesu kiwewa osiepwana nieye to ng'ama mulo ngimawa. Ah. Baba kiwewa kata kawuononi to ng'ama mulo ngimawa. Maana wewe ni wa neema Yesu, wewe ni wa neema, wewe ni wa neema, wewe ni wa neema tele, wewe ni wa baraka tele, wewe ni wa neema tele Yesu, wewe ni wa ushuhuda kila siku, wewe unapanguza machozi, wewe ni mponyaji wetu, wewe ni daktari wangu Yesu. Shalabana na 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 na. Kwa wale walio katika ibada ya maombi na maombezi, it is my prayer that may God touch your life in the name of Jesus. Sometimes you're praying at midnight hour. Sometimes you're praying during the day. Sometimes you're using this time to pray during your prayer and fasting. I pray that may God visit you in the name of Jesus. May God never leave you. He never forsakes. He never leaves his people. Baba, kutembelee kwa njia mpya in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May this ministration find you well. For those that are sick, receive your healing right now in Jesus' mighty name. Those that are weak, may you receive strength once more time in the name of Jesus. Those that have been paralyzed, we declare and decree protection, and that may the hand of God touch your life in Jesus' mighty name. The favor and the grace of healing to rest upon you right now in the name of Jesus. We serve a God that is able to heal. We serve a God that is able to touch your life right now. Those that are under bondage, we break those bondage. We declare and decree. We send the word of God. We send with the word of God is a weapon. The word of God is a hammer. The word of God, the Bible says, is a sword. And we declare right now, by using the sword and the hammer of the Lord, we break every chains, we break every weapon, we break anything the enemy has been using to attack you right now. Every door that have been opening by the enemy, iliyofunguliwa na shetani, we break those doors of hell in Jesus' mighty name. We are shutting every door that was open kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You've been unable to pray for many hours, for many days, for many months. Right now, we pray for you right now, servant of God. You shall stand again and pray in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive back strength once more time. Receive back your sight, your spiritual sight that went away, that was stolen with the devil. Right now, receive it back, servant of God. In the name of Jesus. The spiritual ear that you've been hearing dreams and songs and revelation, but the enemy came and stole it away. Right now, we are commanding it in the name of Jesus. You shall receive it back once more time. In Jesus' mighty name. In the name of the Lord, we command and we decree heavens to be open upon your life. In the name of the Lord right now, Jehovah Nissi is your God. Jehovah Shalom is your God. Those that are sick, we declare decree healing is your portion. In the name of Jesus, in that sick bed, we declare right now in the name of the Lord. Simama na utembee, simama na utembee, simama na utembee. Adui wewe ni muongo. In the name of Jesus. Oh, sada bratala bahanda la kado sada bratala. Yekoda do sadida bratala bahande. Yebiata dadahanda kado sadida bazukata bahande. Tunatangaza kinywa chako kinaguzwa na mafuta ya Bwana, kinaguzwa na moto katika jina la Yesu. Kinywa chako na ifunguke na uongee. Masikio yako inaguzwa na moto katika jina la Yesu. Hautabaki vile ulivyo. In the name of Jesus. Mungu akutembelee mtu wa Mungu na upone kwa nafasi hii katika jina la Yesu. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Heavenly Father, we pray for our viewers right now, every place they are. You know the situation that they are in, those that are sick, those people that are low. I pray right now that God, may you touch their lives right now in the name of Jesus. Through this small administration, Father, we pray that may they receive strength once more time. Wale waliokuwa chini natangaza kuinuliwa tena. Wale waliokuwa wamevunjwa moyo natangaza nguvu inarejea tena. Wale waliokuwa wamekata tamaa katika huduma natangaza sasa ya kwamba wanapokea nguvu tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. And any person that is not saved and you're here, you're watching this now, I want you to pray this prayer after me. Father Lord, in Jesus' mighty name, I declare and decree today that I'm leaving the works of the enemy. I'm receiving you now, Christ, to be my Savior and my personal Savior. Today, I'm receiving you, Christ, to be my Lord and my Savior today. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. Now you've received Christ, look for a church that is nearby where you can go and fellowship, have fellowship with God and start a new life and a new journey with Him. God bless you so much. May God increase you and may God favor you. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. God bless you so much.